Kweli Karobo au macho yangu yananidanganya? Lakini inawezekanaje Karobo kuwa pale? Inawezekanaje Karobo kupendeza kiasi kile na kuishi katika jumba kubwa kama lile? Ah, sasa naelewa. Baba Karobo kampeleka mtoto wangu kwenda kufanya kazi za ndani kwa ajili ya huo ukilema wake. Ah, kwa nini kila siku Karobo na baba yake ni kikwazo katika maisha yangu?
Sonia, ni nini kile na nini kinaendelea? Naomba uniambie. Umekuwa bubu au? Wewe sinakuuliza nini kinaendelea au? Sonia, hivi unajua mimi na wewe pale tumeenda kufanya nini? Okay. Sawa. Naomba uniambie nini kinaendelea ambacho mimi sikifahamu.
Kila ninapoenda nakutana na maadui zangu tu. Kila ninapotaka kuendelea na maisha yangu, watu wabaya wanaonizunguka wanazidi kunipiga pini. Kila kona, watu wabaya kwenye maisha yangu ndio wanajitokeza.
Unamaanisha nini? Hebu niweke wazi ili mradi nipate kuelewa. Yule binti tunamfahamu na ni kitu gani kimekupa wasiwasi mpaka ukakimbia vile?
Ndiyo, namjua yule binti. Ni mtoto wangu wa kambo kwenye ndoa yangu ya kwanza. Nilikubali kumlea yeye pamoja na baba yake mlemavu, lakini hawakuwahi kujali kuhusu mimi hata siku moja, na wakanifanya kama mtumwa wao. Bado sina imani nao na wanaweza kuharibu mahusiano yangu kwako. Madevu, mimi nakupenda sana wewe.
Sonia, wewe ni wangu na mimi ni wako, na nilikuahidi kuwa nitakulinda dhidi ya wazazi wangu, na siku ya leo nakuahidi kuwa nitakulinda kwa kila mtu ambaye atakuwa kikwazo kwenye furaha yako. Sonia, mimi ni wako, na leo pale nilienda kukutanisha na babangu wa kiroho. Ikiwezekana tufunge ndoa, uwe mke wangu wa halali.
Ni muda wa mimi na yeye kufunga ndoa sasa, ili niwe mke wake halali kabla mambo hayajaharibika. Lakini tutafunga ndoa ya aina gani? Ndoa ya mahakamani itakuwa ngumu sana jamani. Ah, sijui hata nifanye nini mimi jamani. Lakini ni lazima niwe mke.